Okay, yes, katika habari za ulimwengu leo tunaanzia kule jijini Dodoma. Bungeni, Ndugai ataka kamati ya ulinzi na usalama kuwaita NIDA. Spika wa Bunge Job Ndugai ameitaka kamati ya ulinzi na usalama kuita mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, akisema hawafanyi kazi nzuri. Akizungumza leo katika kikao cha kwanza cha mkutano wa tano wa bunge la 12, amesema ndiyo kazi yenu kupitia hizi kamati, waiteni kieleweke. Tumeanza nao kitambo sana. Aidha, mbunge wa Makunduchi amehoji kwa nini uzalishaji wa vitambulisho umepungua kwa kiasi kikubwa licha ya NIDA kuomba mashine nyingine mbili za uzalishaji. Ni taarifa kutoka kule bungeni. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameitaka kamati ya ulinzi na usalama kuita mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, akisema hawafanyi kazi vizuri. Kwa hiyo Ndugai ataka kamati ya ulinzi na usalama kuwaita au NIDA. UNODC au UNODC wanaofanya biashara za binadamu hutumia mitandao ya kijamii kuwanasa watu. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia dawa za kulevya na uhalifu UNODC limeripoti kuwa wanaofanya biashara za binadamu hutumia teknolojia kwa kutengeneza matangazo feki ya kazi na kuwapata watu ambao hawatumii tofauti. Tafiti za UNODC zimeonyesha wahalifu hutumia mitandao ya kijamii ikiwemo mitandao ya kujipatia wapenzi, ambapo taarifa binafsi ikiwemo mahali ambapo mtu anapatikana kuonekana. Janga la COVID-19 limeongeza tatizo kwa kuwa watumiaji wa intaneti wameongezeka. Takwimu zinaonyesha 80% ya wanaotumikishwa kingono hupatikana kwa matangazo ya mtandaoni. Ni taarifa kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na dawa za kulevya na uhalifu UNDC limeripoti kuwa wanaofanya biashara za binadamu hutumia teknolojia kwa kutengeneza matangazo feki ya kazi na kuwapata watu ambao huwatumia tofauti. Hapa inasema kwamba hatua za kuchukua ubadhirifu unapobainika. Viashiria vya rushwa na ubadhirifu wa mapato ya halmashauri vinapobainika, mabaraza ya madiwani yanashauriwa kuchukua hatua stahiki ikiwemo kuwafikisha kwenye vyombo vya dola wahusika wa vitendo hivyo. Mapungufu yaliyoainishwa katika ripoti ya CAG mwaka 2019 mwaka 2020 yanaashiria upotevu au ubadhirifu wa mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa. Mapato hayo yangeweza kutumika kuboresha huduma za kijamii na kutekeleza miradi ya maendeleo katika halmashauri husika. Pale ambapo kuna viashiria vya rushwa na ubadhirifu wa mapato ya halmashauri, mabaraza ya madiwani yanashauriwa kuchukua hatua stahiki ikiwemo kuwafikisha kwenye vyombo vya dola wahusika wa vitendo hivyo. Ni taarifa kutoka viashiria vya rushwa na ubadhirifu wa mapato ya halmashauri vinapobainika, mabaraza ya madiwani yanashauriwa kuchukua hatua stahiki ikiwemo kuwafikisha kwenye vyombo vya dola wahusika wa vitendo hivyo. Tuelekee kule Nigeria. Nigeria, jengo la ghorofa 22 la poromoka wakati wa ujenzi, wanne wafariki. Shughuli ya kutafuta miili ya watu inaendelea katika jiji la Lagos nchini Nigeria. Hiyo ni baada ya jengo la ghorofa 22 kuporomoka wakati wa ujenzi na watu wanne kuripotiwa kufariki.
Waokoaji wanaendelea kuchimba vifusi ili kubaini miili zaidi, huku idadi kamili ya watu waliofunikwa na jengo hilo haijajulikana. Hivyo mamlaka zimetaka uchunguzi ufanyike kuhusu kuanguka kwa jengo hilo. Ni taarifa kule kutoka nchini Nigeria, watu wanne wafariki baada ya jengo la ghorofa 12 kuporomoka. Dar es Salaam. RC Makalla ataka shirikisho la bodaboda kuja na mpango kazi kuondoa uholela. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa Dar es Salaam Amos Makalla ametoa muda wa miezi 3 kwa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda kuweka mpango kazi kuwapanga vizuri bodaboda. Mpango kazi huo ni pamoja na utaratibu rasmi wa kuingia mijini na kutoka ili kuondoa uholela unaoendelea hivi sasa. Miongoni mwa maazimio yaliyotolewa kwenye kikao bayana ya RC Makalla na viongozi wa bodaboda, polisi, LATRA, TARURA na TANROADS ni pamoja na shughuli zao kufanyika sambamba na kulinda taswira ya jiji na uwepo wa vituo rasmi vya bodaboda vinavyotambulika. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametoa muda wa miezi 3 kwa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda kuweka mpango kazi kuwapanga vizuri bodaboda. Hivyo RC Makalla ataka shirikisho la bodaboda kuja na mpango kazi kuondoa uholela. Na katika michezo na burudani, Waziri Mkuu wa Tanzania asema Taifa Stars inaweza kufuzu kombe la dunia mwaka 2022. Waziri Mkuu wa Tanzania amesema uwezekano wa Taifa Stars kufuzu kombe la dunia ni mkubwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Taifa Stars ina uwezekano mkubwa wa kufuzu kuwania kombe la dunia litakalochezwa Qatar 2022. Imani hiyo imetokana na matokeo mazuri ambayo Taifa Stars wameyapata katika michezo yake minne ya awali, ambapo wamesema Watanzania wana hamu kuona timu inafuzu michezo ya kimataifa. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amewataka Watanzania na wadau wa soka nchini kuunganisha nguvu kusaidia timu ya taifa kufanya vizuri katika mechi zilizobaki za kufuzu. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Waziri Mkuu amesema uwezekano wa Taifa Stars kufuzu kombe la dunia ni mkubwa. Hivyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Taifa Stars zina uwezekano mkubwa wa kufuzu kwa kuwania kombe la dunia itakalochezwa kule Qatar. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni siku njema na iliyotulia. Shukran sana.